Katapa, hapana mchezo huyu. Teremka na wanaume. Ndiye amemkamata basi hapa Shiva. Mama naye ndio huyu. Chukua. Mnatuliza nini? Farasi kuna shida. Rrrr. Jamaa anamgonga Katapa. Katapa, mimi sikujui. Chukua hedi. Namna hiyo, namna hiyo. Katapa. Ayayaya, aka kamwethesi mchezo. Sasa Prince akajua ngoja ni wakati wangu ya kugonga na jiwe. Nigonge mtu na jiwe. Jamaa akavunja mti, akachukua ule mti. Prince, ulikuwa unataka unigonge na mawe, ni wakati wangu nikuwekelee. Ulikuwa unataka unigonge na jiwe. Ayayaya, ngoja ngoja. Unaenda wapi? Unaenda wapi nani? Kuja hapa. Ulikuwa unataka unigonge. Mama ajisikii. Oh, lakini alianza kuchelewa. Aya, akaekelewa na Katapa. Oh, yeyai. Katapa alimgonga vibaya ya kichwa. Mama kweli utazama alimuona Katapa. Wanapigana bado na jamaa yetu anataka kumwambia tafadhali Katapa, huyu ni mtu mzuri. Katapa. Katapa. Kumbe nako oi. Wa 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 wa. Hawa ni wale walikuwa namtaka Devsina.
Sina.
Walimuona Devsina kidogo hivi wanajeshi shasha. Waasi wakasema kitu gani? Wazee, yes. Wasimamishwe. Bas, vita mwerega. Sasa ni vita bila mpango system. Wasimamishwe mara moja wanajeshi. Mwanzo unasikia basi hapa wanakijiji walikuwa wameamba basi wameamua kupigania. Wakati wanachomoka kwa lile shimo wakimtafuta basi hapa jamaa, walikutana na vita vimeingia hapa, ni vita ingine hatari kubwa. Hawa wanakuja kutafuta kijana. Hey, hii ni nchi gani? Kumbe tuko nchi mzuri, hii ni nchi gani tumeingia? Ile kavita kako hapa. Hawajaiona kwa Katapa na jamaa yetu wanapigana mateke ingine hazina jina. Oh. Ndio hiyo kijanangu. Mama alimuona kijana. Kumbuka naamini eti kuwa Lord Shiva ndiye alimpeaga Shiva. Unaona? Kwa hivyo ndiye anampenda basi hapa kijana yetu vibaya. Farasi, leta hiyo kisu. Sasa jamaa aliita ile farasi imletee uswadi. Kumbe jamaa kutazama na yeye akaona kumbe Katapa ako na haja na uswadi. Sasa kivenye Katapa alinyang'anywa kisu mtazamaji. Yeye alikimbia. Na yeye jamaa yetu akakimbia. Rrrr, Katapa anataka uswadi. Jamaa yetu anataka uswadi. Wa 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 chukua ile kisu. Jamaa akajua mimi sitaki hiyo. Mimi natoa kisu au paki na hiyo. Prince kutoroka akang'olewa kichwa. Hiyo ni kichwa ya Prince. Alafu bado Prince anatoka mbio. Amini usiamini, Prince anatoka mbio bado. Hawa ndio walistuka mpaka giza ikakuja. Mimi naenda, sitaki ujinga. Mwili imekataa lakini kichwa hakuna ya Prince. Aling'olewa kichwa. Nitaenda tu nani mpaka mahali nitaboeka. Nitaboeka hivi. Imagine Prince hakufika. Wameng'oa Prince kichwa. Amini usiamini. Hey! Kubaya. Maridadi. Asante sana. Maridadi. Katapa naye akashindwa ni nani umeangamisha Prince nikiona. Nipe silaha. Akaitisha mkuki. Kuitisha mkuki. Wow. Lazima muangamishe jamaa yetu. Katapa ameapa. Lakini sasa matope ndio hiyo. Inaenda mvua inanyesha, matope yanaisha. Wacha Katapa afike aone ile sura. Alikuja kama amepiga magoti. Cheki. Rrrr, alikuja kama amepiga magoti na akasema namna gani? Wow. Alistuka kuona hiyo sura. Weka mkuki chini kisha kateremka. Na kisha kamuinamia akamwambia ni aje mkubwa wangu. Sijaamini kukuona tena.
Bahubali!
Bahubali! Watu wakashindwa Bahubali ni nani? Mpaka huyu mama alishindwa, mnaita mtoto wangu Bahubali. Nyinyi ni nani mnamuita Bahubali? Watoto wakamuinamia Bahubali. Wa mwanzo huyu ndio mtoto alikuwa anafaa kutajwa kuwa king wa hili kingdom. Ramahesh Made. Na Bahubali lilitoka mbali.
Bahubali imetoka mbali, lakini Katapa alimuinamia mwanzo kwamba anamjua. Kawaida anamkumbuka akiwa mtoto, alichukuaga mguu wake na akamwambia, kwa sababu Queen amekutaja kuja kuwa king, mimi lazima nitakuwa jina yako, lazima utanikanyaga kichwa. Kwa hivyo tena akachukua mguu wake akauwekelea kwa kichwa mwanzo. Anakumbuka kijana akiwa mdogo venye aliyesaka kufanya wakati ule. Wakati basi hapa ilisemekana Queen alikuwa anataka kuja kumtaja akuje kuwa basi mfalme wa Mahishmati. Jamani, alistuka kunaendaje? Mamani anafurahia. Mwanzo anajua ni mtoto wake. Kwa muda wa miaka 25 amekuja kurudi tena. Ai, itakuwaje? Asante sana, kila mmoja alimuinamia staili kama hiyo. Lakini sasa ikabaki jamaa akaamua kuuliza kwa nini wanamuita Bahubali. Ikiwemo ule mama mwenye alimlea, anasema venye kuliendaga, venye aliweza kumchukua mtoto akamlea.
मरी
Katapa akamwambia tafadhali tunakupea shukurani.
फिर बना
Huyu kijana jina yake ni Bahubali.
जन्म जन्म
Asante kwa kuja kulea basi kijana yetu mpaka akakuwa basi mtu mzima. Asante sana mama, nimekupa shukrani. Lakini mama akamwambia sikiza, huyu ni mtoto wangu. Na Bahubali ni nani haswa? Huyu Bahubali. Kijana aliangalia mama mwenye amemlea.
आज मेरी मां की आंखों में
Mbona mnaniita mimi ni Bahubali?
हमदर्दी क्यों है?
Nataka kujua ni kitu gani ambao kinaendelea. Na huyu mama yeye ni nani? Na mbona watu wananipigia magoti?
मान कैसे बन गया?
Kitu gani kinaendelea?
जिस मां को मैंने कभी देखा भी
Nikimwona tu huyu mama Devsina, kuna kitu kinaingia ndani yangu.
आंखों
Kwani Devsina ni nani kwangu? Mwanzo kuna venye mimi na feel kuwa huyu si mtu wa kawaida kwangu. Akaambiwa sikiza kijanangu, hiyo swadi ni ya ufalme, na wewe ndio ungefaa kuja kuwa mfalme, na huyo ni mamako anaitwa Devsina.
हो तुम।
Wakati ulikuwa mdogo, mamako alikupeana akampea basi hapa aliyekuwa queen wetu.
इतिहास
Sasa kaanza kumwelezea mtazamaji venye kulikuaga na venye anaelezea na sisi tunaona mwenye anamwambia ni Katapa kuliendaje. Sasa mtazamaji, asemekana kwa heti wakati mfalme aliweza kuiaga dunia wa Mahishmati, huyu Gakono ndiye alikuwa anafaa kuja kuwa king, lakini sasa yeye akajilaumu kwa sababu alikuwa na ulemavu wa mkono, akaona hata kuja kuwa mfalme.
जैसे
Unaona? Kwa hivyo wakati basi hapa king aliweza kufa wa Mahishmati, akaweza kuacha ufalme kwa wamama. Ina maana basi hapa aliyekuwa bibi yake Gakono na bibi yake mfalme. Kumbe bibi yake Gakono alijifungua mtoto. Bibi yake Gakono ndio huyu mtoto kwa jina basi la nani? Dabradeva. Sasa ndio huyu Bradev akiwa mdogo. Nataka tupelekane poa. Huyu ni Bradev akiwa mdogo na huyu ni bibi yake Gakono. Unaona? Lakini kumbe basi hapa ule mfalme mwenye aliweza kuiaga dunia alikuanga na bibi. Naye bibi yake alijifungua nyuma ya Bradev. Baada ya kujifungua, alijifungua mtoto wa kiume, lakini mama akaiaga dunia. Mwenye alikuanga bibi ya king akaiaga dunia. Kwa hivyo alikuja akavamishwa namna gani?
चाने।
Pole sana mama, hatukusaidia mamake, lakini tusaidia mtoto. Kwa hivyo uko na vijana wawili, is a boy. Kwa hivyo utalea vijana wawili. Unaona mtazamaji? Hapa ndio Bahubali alizaliwa. Sasa huu ndio Bahubali ambao ndio babake Shiva yenye tunamuona kwa sasa. Sasa mama mtotoni amezaliwa leo, lakini anashika kidole ni kama alizaliwa juzi. Cheki. Haya. Na uko na kinguvu. Kumbuka hii story, mwenye anaelezea basi hapa akamwambia your name is Bahubali. Wewe utaitwa Bahubali. Sasa mtazamaji, kama ilivyo kawaida kwa serikali ya kukosi wapishani. Kwa hivyo kuliingia wapishani na wakadai ile drone. Ile drone wanaitaka kwa sababu hakuna venye utawala itakuwa ya wanawake. Utawala inafaa kuwa ya wanaume, na kwa hivyo wanataka ile drone waweze kuchukua. Kwa hivyo kukachomoka upishani kwa kingdom. Hao wanataka wachukue utawala wachomoe basi hapa king. Lakini sasa queen alichomokea, mwenye unasikia basi aliweza kuachwa sasa. Alikuanga bibi yake Gakono. Yeye amejifungua mtoto ambao ni Bradev. Naye bibi hapa basi aliyekuwa bibi wa king amejifungua mtoto wakamuita Bahubali.
Sasa King Queen alikuja seri kama hiyo na akakuja akajua basi hapa kuna upishani ambayo imeingia kwa serikali, au wanaume wanataka kuchange batara mama asimamie paka basi mfalme aweze kuwa mtu mzima. Mama alikuja akamwambia, sikiza, ninataka kujua ni nani ambaye ako kinyume yangu ambaye anataka achukue basi hapa drone. Ni sisi. Hatutaki mwanamke atutawale. Kwani unavaa skati utawale wanaume? Wakachongea karibu. Katapa, ng'oa watu vichwa. Katapa aliitwa. Katapa alikuwa komanda na akaambiwa ng'oa watu vichwa wenye wanataka utawala haraka. Watu wanataka kuleta upishani wang'olewe vichwa. Sasa Katapa wakati huo alikuwa ni kijana na alikuwa basi hapa ni warrior moja hata kubwa. Akaanza kuang'oa vichwa, kuang'oa vichwa. Wewe unasikia wanataka kuleta basi hapa nini? Wanataka kuleta basi hapa siasa. Watu wangu wengi. Watu wangu wengi. Piga huyu mtu na upige huyu mwanamke wote wakufe mara moja. Yes, mkubwa venye umesema. Maliza huyu mtu. Kuja hapa. Hata mimi sitaki ujinga. Kuna watu waliamua kuwa nyonga. Kama mnaleta serikali upishani, mnamalizwa. Wakamalizwa staili kama hiyo. Huh. Ni aje Queen? Oh, sawa. Unaniinamia? Sio wewe, ni mwenye nyuma yako. Kwani ulionga watu wangu, uliwapea pesa ama uliwaonga na nini? Kwenda kumwangamiza Queen. Queen akasuia. Mtazamaji, ni bibi wa Kakono, mamake Bradev. Kwa hivyo akamwambia, sikiza, ninataka nionye watu kama nyinyi wasirudie kuleta utawala ama kufuja utawala. Kisha mama akachukua mtoi, akachomoka, akaamua kukalia kiti cha ufalme. Bibi yake Kakono akakalia pale. Kisha watu wakamwambia, tutaongozwa namna gani? Tumeamua kukufuata mama, lakini tunataka kujua mfalme ni nani. Mama akamwambia, sikizeni, mimi nimeweza basi hapa kujifungua mtoto ambao ni Bradev. Pia mfalme naye ameweza kujifungua, lakini Kakono akadai mtoto wangu Bradev ndiye atakuja kuwa king. Mama akamwambia hapana, naye king aliweza kuzaa mtoto ambao ndio huyu. Sasa Kakono alianza kusikia vibaya kuona kuna mtoto mwingine wa kiume ambaye amezaliwa kwa ile kingdom kama kijana yake Bradev. Unaona? Mama akamwambia, sikizeni, niko na watoto wawili kwenye mkono wangu. Moja ni Bahubali, mwingine ni Bradev. Hawa watoto tutangoja mpaka wakuwe watu wazima ili tuweze kuja kujua ni kina nani watu Abbas ni nani atakuwa na tabia mzuri aweze kupewa uongozi kulingana na venye tutaona na tabia zake. Kwa hivyo tutasubiri mfalme atoke kwa watoto wawili tuweze kuwalea mpaka waweze kuwa watu wazima. Kwa hivyo mama akajitolea na akaamua kuwalea wale watoto wawili, mtoto wake Bradev na Bahubali. Siku nenda siku rudi, wakawa basi wanaishi mahali moja, wanasoma pamoja, wanafunzwa kusoma pamoja. Wakaanza kupewa kisu. Bradev akipewa kisu yeye anaenda mara moja, lakini Bahubali akipewa kisu yeye anaheshimu na pia anapiga magoti akiwa na heshima. Mwanzo tabia ni ufalme. Unaona? Venye siku ziliweza kwenda watoto walizidi kukua. Bradev wakiwa na Bahubali. Siku moja Queen karibu aumwe na Spy Abbas hapa na Scorpion. Bahubali akaikamata. Kuikamata inamdunga lakini anavumilia. Okay, walikuwa maombi. Angesema ati kuna kitu inamdunga, lakini wakati mama alichomoka, kwenda atoe kwanza sumu. Bahubali ndiye huyu shisha. Akaendelea kuwa na ile tabia, wakaanza kufunzwa basi hapa namna ya kutumia mishale. Ina maana ni siku nenda siku rudi, wakaendelea kufanyiwa training na kadhalika. Ikifika ni kukula wanakula pamoja. Lakini Bradev akaanza kuonekana basi ni kijana mwenye wivu, kijana mwenye asio basi hapa na tabia ya ufalme. Kumbe mtazamaji, siku moja Bahubali akivika watu wote wanasimama. Mnalisimamia kwa nini? Kaeni chini nyinyi watu wazima bana. Okay, kaeni. Kisha akamwambia sikiza, nataka nikule na hii chakula. Lakini akamwambia sikiza, wewe ni mtoto umetoka kwa ufalme, haufai kukula chakula na maslave kama sisi.
पांच पकवान तैयार।
Haufai kula hii chakula yetu tafadhali. Lakini kijana akamwambia sikiza, ninahisi njaa.
से तो
Lazima na mimi nikule hii chakula. Kama hutani ati umesema namna gani? Mimi ni mfalme. Wewe ni mfalme na unajua unafaa kunicommand. Haufai kula chakula yangu. Okay, mimi ndio mfalme eh?
Nipe chakula yako. Guy. Yes, umeniambia mimi ndio nakucommand. Haya, lazima unilishe. Hiyo chakula yako ndio mimi nataka. Sasa Katapa angefanya nini? Ingebidi amurishe mwanzo kwamba kijana alikuwa na tabia, yeye hakuwa anajali ati kuna umaskini, eti kuna watu ambao basi hapa wanatumika kama maslaves. Hapana. Venye siku zilienda wakawa watu wazima. Huyu ni Bahubali. Bado anazidi kufunzwa mishale, wanashidi kufunzwa mishale, kutinga mishale. Lakini sasa Bahubali wakati alikuja kuwa mtu mzima, Jiki venye alikuja kuwa basi hapa mdedri tena sana kwa kutumia uswadi yake. Wanafanyiwa testing kama wanajeshi wenye wako kwa lile kingdom sasa. Walala, yote ni siku nenda siku rudi, mademu wakaanza kumnoki wenye alikuwa basi hapa kwa lile kingdom. Mama mwenye aliweza kuwalea ndio huyu mwenye alikuwa ni bibi yake Gakono. Unaona? Sasa ilifika ni wakati basi hapa ya kuangaliwa ni nani mkali. Bradev ndio huyu, ako na rungu ya baba ya marungu. Cheki, anagonga jiwe style kama hiyo. Wa, ako na silaha moja deadly tena sana yule Bradev sasa. Ai, siku nenda siku rudi. Jamaa akamwambia yenyewe uko sawa barai. One day nikichukua ufalme utakuwa komanda wangu. Nikiwa king wewe utakuwa komanda. Bradev akakasirika. Wakati ambao basi hapa alifahamishwa kuwa nikiwa mfalme utakuwa basi hapa komanda. Aisoro, siku nenda, siku rudi, siku zikaendelea. Kuna mambo kadha wa kadha ambao basi walikuwa wanafahamishwa waweze kuyafanya pale.
अस्त्र विद्या और शास्त्र ज्ञान में हमारे दोनों युवराज एक समान सिद्ध हुए, तो हमारे होने वाले महाराज का निर्णय आप कैसे करेंगी राजमाता?
Haya, ikasemekana sasa ile kitu iko kunahitajika basi hapa mwenye atakuja kuwa basi mfalme wapewe mtihani. Mwanzo mtazamaji, kuna maprince wawili, na ili kuja kuwa mfalme lazima wapewe mtihani. Mwenye atapita mtihani atakuja kuwa mfalme Arasewaizi. Lakini Kakona anadai Bradev atakuwa mfalme. Kumbe siku moja kuna mwanajeshi alichomokea hapa akawa msaliti, akaingia ndani akaiba kitabu, kitabu na ambao inakuanga siri ya wanajeshi. Unaona? Siri ya wanajeshi, akaiba siri kama hiyo, kisha kama kutoroka nayo.
पहरेदारों को मार दिया और सेना के रहस्य चुरा।
Yes, tumeibiwa basi hapa kitabu ya ufaa hapa basi hapa ya wanajeshi. Kuna mtu ameiba siri ya hizi. Kwa hivyo ikasemekana maprince wote wawili watumwe waende kumtafuta huyu mjinga mwenye aliiba kitabu ili kumfundisha adabu asije akaiba tena wakati mwingine. Hapa nako kuna kaso, yani mahali ambao watu wengi wezi wanakujaga wanajificha. Hawa wote wako hapa ndani ni wezi, wamejificha mahali kama hapa. Ala, kwa hivyo Katapa ama basi yule jamaa yetu basi hapa Bahubali wakiwa basi hapa na Bradev walikuingilia.
पहले तुम्हें
Ukipatikana we ni mwizi hapa ndani unauawa. We ni mwizi na we ni msaliti, kwa hivyo kufa. Bradev akasema namna gani? Kama hata sisi tungekuwa na sheria kama hao wezi ingekuwa poa. Mtu akiiba anauawa mara hiyo hiyo, ingekuwa ni kitu moja ambayo ni poa tena zaidi.
Kataria होशियारी।
Okay, nataka sasa tufanye plan. Tutafute huyu jamaa mahali ambapo alipo. Kwa hivyo tutatawanyika na tutatafuta mbinu tutampata Abbas hapa msaliti mwenye alipa kile kitabu. Ana, sasa mtazamaji, huyu jamaa alikuja kwambia nataka unipee pombe. Akachotewa nini? Kidogo. Jamaa akamuaga. Sitaki hiyo. Nataka mingi. Jamaa akachukua kubwa kidogo, akachota. Akamuaga. Nataka kubwa, pombe mingi. Akapewa na nyungu. Inda. Ngoja hii ni ya pesa mingi. Uko na pesa? Jamaa akamwambia si eti pesa. Mimi ni mapesa. Ndio hizo. Wewe. Jamaa alisanya zote basi hapa zile ma gold coin. Zote alisikia sasa kama hiyo. Kisha akamwambia mimi nataka pombe mingi. Akaambiwa sasa kuna mingi hapa. Cheki pombe mahali zinawekwa. Ndizo hizo. Jamaa akachukua mawe Akapasua hizi nyungu zote, watu wakunywe pombe. Hakuna kuchota na kikombe, kunywa pombe mpaka ikuue. Unaona? Sasa watu wakaanza kunywa pombe seri kama hiyo. Wakunywe pombe mpaka basi hapa iwamalize. Hujawahi ona. Lakini ni plan ili wapate nafasi ya kutafuta ule hapa basi mwizi mwenye aliiba kile kitabu na akakuja basi hapa kujificha raizi. Kidogo wakaambiwa hapa kuna surprise. Surprise ni nini? Hawa mtazamaji, surprise yenye iko hapo ndani. Kuna surprise kubwa ambayo iko hapa ndani ya hiyo kamba. Kufungua, kumbe ni warembo. Wakaamua kukula mziki. Cheki. Ha! Hapa ndio kuna warembo shasha. Wa, Bradevu alikuwa na macho. Alikuwa na macho. Wa, wakaendelea na mziki, lakini hii ni plan. Wakati mziki inaendelea, Bradevu akiwasubaisha, naye Bahubali akitafuta ule mwizi wa kile kitabu. Ala, na mtazamaji mwenye atapata kile kitabu atarudisha, aenda apewa ufalme. Mwanzo hiyo ndio mtihani ambao hao maprince wangepewa.
चुरा के तू ले जा ले जा।
मनोहरी, मनोहरी, मान ले ये मान ले के तेरी बातों ने किया बिन पिए मुझे शराबी रे। तू ही खोले सारे ताले, सुन ले जाने जाना, तू ही मेरे दिल की चाबी रे। प्याले ये तन के अपीलू मैं जम के तू मेरा मेरा।
है रात में नशा तेरा तेरा, दिल को तेरे प्यार ने घेरा घेरा। क्या बाजू है तेरे मुझको इनमें जीना, जो जादू है तुझ में होगा वो कहीं ना। तू है सहरा जैसा मुझे तुझ में ही खो जाना, मेरा तो होना मुझे तेरा ही हो जाना, मजे ले लिया।
मनोहरी, मनोहरी, प्यार के ये तीखे मीठे तीर न चला रे, जान मेरी जान मान जा। प्याले ये तन के अपीलू मैं जम के तू मेरा मेरा।
है रात में ये नशा तेरा तेरा, दिल को तेरे प्यार ने घेरा घेरा।
Wakati huo huo kamwizi niko aka aliamua kutoroka, kisha kachomoka na farasi. Bahubali akaamua kumfuata. Cheki maneno. Ai, hiyo ilikuwa mishoni. Jamaa kufika raizi akashika ile farasi kwenda kukimbia, kumbe alikimbia mwisho wa dunia. Ho ho! Koja. Jamaa alikimbia akafika mwisho, na nyuma anafuatwa na Bahubali. Upande mwingine akachomoka Bradeva, na mwenye atamchukua huyu mwizi akiwa na kitabu atafanywa mfalme, atakuwa king. Lakini jamaa alitumana ile basi nini njiwa. Wakati hiyo hakukuwa na simu na hakukuwa na barua. Barua ilikuwa basi hapo unaandika, unaweka basi njiwa zinapeleka basi hiyo barua. Kwa hivyo alitumana message kwa watu wake. Eburuka.
हाथों तड़प।
Haki ya Mungu sitakubali mnikamate, eli nijiachilie nikufe. Akamoja.
Na kisha jamaa akamwambia Abbas Bradev namna gani? Shikilia kamba, akakienda ninaenda nako. Jamaa karuka, kakamatwa, kukamatwa, jamaa akajifungia kiuno. Lakini Bradev aliamua kumuua Bahubali. Aliachilia kamba, kipati ikashikilia nini? Mawe. Haya. Na alikuwa ameiachilia wajamaa wagonge chini pamoja na ule mwizi waiage dunia. Kwenda kuchukua basi kisu aweze kukata kamba, kumbe naye kina Katapa ni kukuja wanakuja. Katapa akakuja na wanajeshi kadha wa kadha, akaona hakuna haja. Oh my God, nilikuwa nataka niuangamize. Akaamua kujifanya msamaria mwema, afurute jamaa kuchomoka upande wa chini amlete juu, lakini yako na kijicho amwangamishe Bahubali ili apaki akiwa mfalme ya raizi. Hapana chesa na tamaa ya kuja kwa kiongozi. Akavuta jamaa paka upande wa juu, kuja hapa. Jamaa alikamatwa. Hey brother, manze umeniokolea, umefanya poa. Lakini ajui kana kwamba basi hapa Katap basi Bradev alikuwa anataka kumuua. We uliuza kimapu wapi? Niliwauzia Makarak. Ati
काल के रणनीति।
niliwapea wale Makarkaran. Kumbe mtazamaji, kuna ukoo wanaitambua kama vile Makarkaran. Ndio huyu mjinga alipeana kile kitabu kikaenda kwao. Na sasa hiyo ni siri ya wanajeshi. Wakafahamishwa wale Makarkaran watakuja hapa. Mwanzo niliuza siri yenu yote. Watafika hapa na watawafamia. Sasa wakaamua kupanga plan mwanzo kwamba inasemekana wale Makarkaran wanakuaga 100,000 na wanajeshi wako hii kingdom ni wanajeshi 25,000. Sasa mtazamaji, cheki wale Makarkarani ndi hawa wanakuaga 100,000 na wanajeshi wako kwa ile kaso ni 500,000. Makarkarani hawa shisha wa he! Na sasa wanataka wahakikishe wamepiga basi hapa kingdom. Hii kingdom ya Mahishmati, kiongozi wao ndio huyo. Huyu sasa ndio chiva. Walolo yaye, cheki sura, sura original. Itakuwaje? Wakaanza kupanga sasa venye utapigana hii vita. Mwanzo kwamba tayari Makarkaran wanakamu na wakikuja hapa itakuwa ni noma. Cheki venye walitengeneza basi hapa zile pato. Wako na wanajeshi 25,000 na wale ni 100,000. Kupigana na watu kama hawa watakuwa wazito. Sasa Queen akawaambia, sikiza, kati ya Bahubali na Bradev ninataka mwenye ataleta Abbas kichwa ya kiongozi ya Makarkaran nitampea ufalme. Atapewa ufalme, atatachwa kuja kuwa mshindi na yeye ndiye atakuja kuwa kiongozi. Kwa hivyo ni kazi ya maprince wawili wahakikishe watapigana hizi vita na waweze kushinda basi hapa wale Makarkaran wasifike ya raizi ama basi hapa kwa lile kaso. Sasa wakaamua kupanga hii vita venye itapiganwa. Wako na main moja ambao ndio mlango, mahali tu hao watu wanaweza wakapenya waingie ndani. Lakini Bahubali ama basi wakaamua kudai tutatengenesha shield, tutengeneze hii ni wanajeshi, tutaweka shield namna hiyo, kisha hapa mbele tutaweka mlango wa chuma. Tukiweka mlango wa chuma tutajificha hapa nyuma, tupigane kutoka hapa tukiwa tumeweka shield mbele. Alafu Bahubali atakuwa upande wa kushoto, naye hapa basi Bradev atakuwa upande wa kulia. Alafu wanajeshi watatukuja kipande, basi wale Makarkaran watakuja kiasi hiyo, na sisi tutakuwa na mishale hapa. Sasa ikasemekana hapa kuna mishale na mikuki. Nani atapewa mikuki? Ikasema basi hapa huyu jamaa kwa jina Bradev apewe mishale na mikuki na wanajeshi nusu kwa nusu, aende upande wa kulia, naye Bahubali aende upande wa kushoto. Sasa hivi ndio walipanga, mtazamaji, cheki. Watapigana vita. Yule prince, kila prince atapigana saidi yake. Wenye wataangamisha hawa Makarkarani kwa wingi ndiye atakuwa kiongozi. Jamaa akasema mimi nitapewa mishale na mikuki. Lazima nilete kichwa basi hapa chief wa hawa Makarkaran. Gakono. Mtoto wangu atakuwa chief. Aramu mtazamaji, Bahubali hakupewa silaha ya kutumia. Yeye alipewa wanajeshi na akaambiwa atatafuta namna ya kupigana, lakini Bradev akapewa mikuki na mishale.
सेना बराबर बांट दो।
Yes, lazima basi hapa waone hawa wajinga venye watapigana na wao.
Bahu भूमि का ऋण चुकाने
Bahu mkiwa basi hapa na Bradev, Kila moja unajua unataka ufalme. Mwenye ataniletea kichwa ya kiongozi ya hawa basi Makarkaran atakuwa mfalme. Sasa cheki mtazamaji, vita venye zilikuwa zinapangwa enzi za kitambo.
किया है बाहु।
Bahubali akakuja akafahamishwa namna gani? Wewe haukupewa mishale, haukupewa mikuki, utapigana hizi vita umalize kwa njia gani? Bradevo amepewa mishale na mikuki, wewe hujapewa chochote. Lakini akaangalia vitambaa hapa, akaona hizi vitambaa anaweza akatumia kupigana na hawa watu. Unaona? Kitambaa inaweza ikamsaidia apigane na hawa watu.
कैसे?
Kwa hivyo Kakona akamwambia hapa, nao anaongea Bahubali amedai basi hapa hakuna njia basi itawezekana. Ili hizi vita basi hapa ziweze kupiganwa, lazima atumie nguvu zake, ahakikishe amewapiga basi hapa hawa wanajeshi. Na Mungu sio Mungu, ni mimi nimetumwa na Bahubali hizi vitambaa. Kwani halafu nimetumwa na Bahubali anataka kuzitumia. Sasa wakakata zile vitambaa wazitumie. Mzee ndiye akuamini. Ndovu zimewekwa standby. Wale makarkarano wanakamu. Sasa jeki basi hapa penye waliweza kupanga hapa waweza kusuilia basi hapa wajinga. Hizi ni bidhaa za kutupa basi hapa mitambo za masiraha ama basi za vita. Cheki. Cheki wanajeshi ni hapa basi ni 25,000 ambao wanapigana na watu 100,000. Hapana machizo. Walianza kuimba nyimbo upande wa Mahishmati. Kumbe hapa basi wako na Mungu wa vita. Mungu wa vita anataka damu. Lazima wamfanyie ritual, wamfanyie sacrifice ili Mungu wa vita aweze kuwasaidia. Watafanya ritual kwa njia gani? Watatoa sacrifice kwa njia gani? Cheki maneno. Wakapanga wanajeshi wengi tena zaidi. Wakaimba nyimbo za Mungu wa vita. Mungu wa vita awasaidie wapigane waweze kuwashinda wale makarkarana ambao wanakuingilia. Kwa hivyo ikasemekana sasa watoe sacrifice. Sacrifice ni kumchinja ng'ombe. Bahubali akwara sinyowezi. Cheki maneno. Lazima ng'ombe aweze kuchinjwa ili damu imwagiwe mchongo. Mchongo na ambao inasemekana heti ndio Mungu wa vita. Cheki maneno. Weka kichwa vizuri. Alafu nipe hapa. Mwenye alikata ni Prince ambao ni alikata stari kama hiyo damu. Watapenda. Tumetoa sacrifice. Ni wakati wake Bahubali na yeye atoe sacrifice upande wake. Mwanzo Pradev ametoa sacrifice yake. Bahubali na yeye atoe sacrifice kivyake. Na yeye alipewa ng'ombe. Cheki venye Pradev anajijaza. Na yeye jamaa yetu Bahubali aweze kutoa sacrifice. Mwanzo kila mmoja alipewa wanajeshi nusu kwa nusu. Kila mmoja apigane, mwingine apigane upande wa kushoto, mwingine apigane kulia. Ng'ombe ndio hii ikatwe. Bahubali alimwambia sikiza, wacha. Lakini Katapa akamwambia ni sheria imekuwa namna hiyo. Tumeishi kutoa sacrifice na lazima utafanya hivyo ili ng'ombe ichinjwe ili basi Mungu akubali vita ipiganwe. Lakini Katapa akamwambia jamaa yetu Bahubali akamwambia sikiza, kwa nini tumchinje ng'ombe mwenye hana hatia? Kwa sababu eti kuna vita inapiganwa na damu yangu tu inatosha tu itoe sacrifice. Akajikata tu kidogo akamwambia Mungu, damu yangu ndio hiyo, tutapigana ni hivyo. Muli nayo. Mbona hakuua ng'ombe? Hiyo ni kumaanisha jamaa ako na huruma. Lakini Pradev ana huruma. Mwanzo alimkata ule ng'ombe kichwa. Ala, sasa cheki mtazamaji, wale makarkaran venye wanakuingilia hapa.
धर्म का
Sheria ndio inasomwa. Tunasema mrudi kabla tujafikiria kufanyia nyinyi kitu kibaya. Mwende kabisa. Kulingana hii ni sheria za huku pande wa Mahishmati. Mwende. Koja. Surabaya alisimama. Akamwambia namna gani? Eti uliambia vijana wako mwenye ataweza kuchukua kichwa yangu utamfanya mfalme. Na mimi niko huku. Wanaongea lugha haijulikani.
अरे दोनों पुत्रों में
Kuna mtu anachukua hapa anatafsiri.
करोगी, क्या ये सच है?
Unakasta minu pizra
Mwenye anaua kichwa yangu. Amesema tulisema mwenye atatoa kichwa yake ndiye atakuwa mfalme.
min bahatte
Ngoja. Lakini juu nimeona watoto hao ni watoto uko nao, mimi nataka nipigane na wao, nikiwashinda mimi nitakuoa, tusae na wewe mtoto. Unasikia Queen? Na anaambia Queen hivyo. Anasema Akipiga vijana wako na watu wote atakuoa msee na yeye mtoto. Queen alijam. Ngoja. Queen alijam. Unaambia tu ati nini? Cheki meno.
जीवित
Mama akasema sasa nataka mfanye hivi. Mupige huyu jamaa vita yote yenye mnaweza, lakini mniletee akiwa uhai. Mkitoa mikono mtoe, mkitoa miguu mtoe. Lakini muniletee akiwa uhai. Sitaki kujua mtampiga njia gani, lakini muniletee akiwa uhai.
खिनोच
Hivyo ndivyo mama aliambia basi hapa kina wanajeshi yake yani.
भी जीवित रहना होगा।
Ili aweze kujua kucheza na mimi, sio mimi sichezagwi na watu.
Summer शंख फूंक दो।
Vita ipiganwe. Bas, sasa walitangaza vita. Mungu wa vita ako hapa tayari, ni mwanamke. Mikono mingi. Oh yes. Sasa cheki hawa na wao. Makarkaran. Cheki. Nyimbo za vita. Arabu Mungu wao ndio huyu, hana jina. Unaona? Anaitwa Gulugulu. Hapana machezo. Huyo ni Mungu wao. Na wao lazima wamuombe. Okay. Mishale. Sasa cheki silaha zenye ziko hapa. Kumbuka kuna left na right. Sasa hizi ni masilaha za jamaa yetu sasa. Bahubali mwanzo yeye kupewa masilaha ya kupigana nazo. Yeye alitafuta mbinu ili apigane na hawa watu. Kwa hivyo alitengeneza mawe mzito ambaye anataka kusitumia. Unaona? Enye anataka kusitumia. Na lazima watest ma prince wote kujua ni nani ambao ni mkali. Cheki maneno. Ala. Pradeva ako hapa. Mishale. Jeje ako na mishale na wanajeshi wako na mishale kibao. Sasa jeki kuna hapa basi silaha yenye inarushaga mishale kama 8,000 mara moja.
शस्त्र
Wachilia sasa. Wa na wale makarakaran walianza kujipanga basi kulingana na pato zao. Venye wanaweka basi hapa ulinzi, weka shield. Asanta, weka shield. Venye hao walikuwa wameamua watapanga na wao. Cheki. Alafu akadai basi hapa mbele wataweka ukuta wa chuma. Kwa hivyo Katapa alikuja na ukuta wa chuma wakaeka hapo. Mtazamaji, kupita hapo ni ndoto. Hiyo ndio shield.
कोकिया
Inaitwa Bokila.
हर्तबूसहा।
Gatabusha vita nazo kaumanwe. Ah! Cheki moli. Ni moli sasa ya wale makarakaran walianza kukuingilia. Cheki. Hiyo ni nusu. Hata sio nusu, kakwota. Wamekuja kiasi kama hicho. Hapana chiza. Ngai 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 ngai. Wanapigana wanajeshi 25,000 kwa harfu 100. Cheki. Sasa Prince hawezi kufanya kazi. Prince Pradeva akaamua kuachilia mishale zake. Mwanzo ako na mishale, mishale ndizo hizo. Mishale zinakuja maelfu na maelfu. Sikiza venye watu wanagongwa. Watu. Mishale. Acha. Mishale. Wa! Sasa kakona anafurahia, kijana wangu amefanya kazi. Wa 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 wa. Sasa ni upande wa kushoto. Wachilia ingine. Upande wa kushoto naye jamani, mawe tu ako nacho. Aliwachilia kile kimawe. Kimawe ndiko hicho. Kipoliti kikubwa. Kinapingilika kufika akikuwafikia. Oi. Bahubali akuwa hata moja. Akuwa hata moja, na hapa inabidi upige wengi. Kijana wangu ni mshindi. Yes, ni hivyo monene. Wacha tuone. Lakini sasa mtazamaji, Bahubali ako na brand B. Ile kitambaa ambayo tuliona akidai eti vitambaa zote ziletwe, hizo ndio aliamua kutumia kama silaha zake. Kwa hivyo anaweka huku kwa ile basi hapa nini mawe. Sasa mawe ikifungiwa kile kitambaa, inabidi basi hapa wanarusha kitambaa kama mshale. Alafu inakuja isanya hawa watu wote, uniambie kitambaa ni kiasi gani. Kocha, uchawi ndio hiyo. Hao wanadhani ni uchawi. Hey, hiyo ni nini? Hata mkubwa akashindwa. Kitambaa, kitambaa. Lakini nakuja na kimawe mawe mbili mzito mzito. Rrrr, kile kitambaa kikakuja.
Kikisanya kinaweza watu kama 100 ama 200 kikisanya pamoja. Cheki. Ndicho hicho kikapita na nusu ya watu. Unaona? Kikawafagia, kikaweka katikati. Wengi wakafunikwa na kile kitambaa. Shalala, kikawafunika wengi wengi wengi, maelfu ya watu wakafunikwa ndani. Ah, pasueni tupite juu. Kitambaa ni nini? Wakapasua. Lakini huyu kunusa akasikia kinanuka petroli. Kumbe jamaa alikuwa ameweka petroli ndiye arushe mshale wa jamaa wachomeke. Hiyo ndio silaha. Fire wewe! Moto ndio huo. Boom! Wajamaa waliiva. Ayayayaya. Wajamaa waliiva hapa. Venye hujawaiona. Ala, hiyo ni mbinu yao. Waliuawa wengi zaidi. Waliuawa wengi zaidi. Mnaona? Ah, hiyo ni ujinga. Bas, Bahubali. Mishale. Sasa anarusha kitambaa, anaweka petro, anaweka moto. Wanajeshi wakikuja hapo, ndio hizo zingine. Woi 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 woi. Msitoroke, sura zetu ni ngumu. Hakuna kutoroka, tunaingia huko. Tena wanarudi wajinga. Naona wajinga bado wanarudi. Sasa nikakamatanwe. Ile vita unasikia kapira mpango system. Cheki venye wameweka shiri mtazamaji. Cheki. Kufuka hiyo ukuta hapa ndio noma. Makarakarandi hawa. Cheki wanakuja tena kibao. Wewe. Ngoja ngoja. Mnadungwa. Mkijaribu kupanda kwa hiyo ukuta mnadungwa. Hii ndio shield. Hapana cheza. Ukivuka juu juu umeshauawa. Jamaa inasemekana muhakikishe hawajavuka ukuta. Watu wadungwe kudungwa. Makarakaran mtapenda. Yes. Hawa ni wenye wako upande wa kulia. Upande wa kushoto nako. Wa Bahubali. Silaha. Wachilia. Bas sasa wazee wa visu wakuje mbele. Hakuna kujificha ati tunaweka shield. Hawa watu tunawatwanga mkono kwa mkono. Cheki vita wanaingiana hivi. Cheki. Nyamuna hiyo. Sio rungu. Hapa sasa vita ni kila aina. Pigana na silaha ambayo uko nayo ili umalize adui wako. Maliza huyo. Sanda sana Bahubali. Ana mtapenda na kila mmoja anapigania mwenye atakuwa mshindi ataweza kupewa basi mamlaka. Wa cheki kuwamaliza. Kuwamaliza. Santa. Kuwamaliza. Yes. Wa koja. Katakata watu. Rrr. Bahubali. Tunajificha, tunajificha nini? Tumalizane. Yes. Mtapenda. Mkipanda juu dungwa dungwa. Teremushwa bado. Wa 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 wa. Mkuki wewe. Toka. Hawa nao ni wanyama. Si eti ni mchezo. Nao wanamaliza wanajeshi basi hapa wa Mahishmati vibaya. Chukua mkuki. Rrr, mkuki ukatupwa kisha na maana. Jamani ya ukomatie sasa. Asanta. Bahubali. Wazee wa mali wamalizwe. Yes. Asanta. Kukatakatwa. Kumalizwa. Rete mkuki. Kuwa malizia, kuwamalizia. Wae. Uja wayuna. Ala. Asante sana. Ra. Wekwa down. Cheki hiyo silaha. Ish. Hawa na wao wengine walifaulu, wakifika ndani wanamalizwa kwa ile ukuta. Wewe mnangoja nini? Pigeni kelele. Bendera ikawekwa juu mara moja. Bendera iliwekwa juu. Wale la. Asante sana. Bendera imesimama. Aha. Ngoja ngoja. Vita vinapiganwa hapa hujawahi ona. Ayayayaya, farasi nayo ikaanza kupiga nduru. Sasa kumbuka ile story Ababa Sprani iliko hapa ni ukuje na kichwa ya mdosi ya watu utafanywa kuwa kinga. Kwa hivyo kila mmoja anakimbilia Mahadui na wanakuja kibao, Bahubali na wanajeshi wake wanakuingilia kinyama. Tunataka mduzi kiongozi, the leader, kiongozi ndio tuko na haja na yeye. Asanta wa malizwe wa malizwe ati nini? Wa malizwe watu kuwamaliza. Naye Pradev ako na silaha ingine aina jina naitwa Propera, anakuja nazo stari kama hiyo. Pradev sasa wa yeye anakuja na uamini watu ni wajinga, wanaona hii ni visu, wanakuja tu wanasiagwa. Cheki enyewe walimaliza wengi, alafu kakona akiona hivyo, kijana wangu anachora huyu ndiye ako na masilaha kibao, huyu ndio king. Malizia watu na mikuki, ruka juu kuta mtu, unakuta nani? Tu mnaruka juu, hopeless nyinyi, mko na upuzi. Wacha ujinga. Bahubali madown sea level sasa, farasi iko katikati, wewe pita na huyo, pita na hawa, kuwapitia sasa. Yesh, kupata mamlaka si mchezo. Farasi yangu bado mimi niko juu. Asante sana, kaende bado. Asante sana. Ala, maridadi. Ile vita ilichapanwa hapo ni vita vya masaa 3, amini usiamini, 3 hours. Lakini sasa ile vita ambayo ilikuwa hapa, watu walimwaga damu kumwaga. Waliona hapana, hakuna kitu kingine tutafanya, lazima tutafute miti. Kumbe walikamata watu, walikuwa wameteka watu wengine hapa sasa. Ui, hawa kufika wakashangaa. Mwanzo kuna watu wametekwa nyara tayari wanawatumia human shield. Ala, maridadi. Yesh. Pradev yeye hataki kujua. Amini usiamini mtazamaji, mateka akitekwa nyara unafaa kusaidia mateka. Unaona? Unafaa kuteka Abbas usaidie mateka. Lakini anaua mateka, brasi watu wengine. Akaanguka mtihani. Sasa Bahubali ni upande wake afanye kazi. Jamaa alichora. Mutafute masilaha. Sasa masilaha yeye alitafuta ni ya kushika wenye mateka miguu waanguke chini, wakianguka wamalize wanajeshi. Jeki, kwa hivyo ndizo hizo. Si wakamate miguu namna hiyo, ukianguka chini nao wanajeshi wanadungwa mishale, wale maadui wanadungwa mishale sasa kama hiyo. Kwa hivyo yeye akasaidia mateka. Asante zaidi. Na kwanza afadhali usaidie mtu mmoja kuliko kuangamiza. Cheki. Na hivyo ndio ufalme inahitajika. We akasaidia kina mama wakaondolewa raizo. Lakini Pradev yeye aliua watu. Na eti anataka atawale. Unatawala wa kina nani na unaua? Haya. Hapo kuna kachina kanatengenezwa. Gakona ameona. Gakona ameona mahali. Oi, kuna mtu hii hapa. Kuna mtu hii. Mkuki. Chunga sana. Aondoa kijana. Akaondokea mkuki akaukamata. Kisha pak to the center. Manono, kaa hapo juu. Sura mbaya Kiango Momanyi alikasirika mara moja. Kuta mtu. Hawa na wao mchunge, manake mkiongozi aliweza kudai wapasue hii shield, watafute nini miti. Miti ambayo basi hapa maboriti yenye wanaweza gonga hii shield ipasuke. Sasa walikuja na mamiti. Oi, wekeni kinga. Inda. Bado wekeni, suieni. Mwanzo akipasua hii shield wanaweza wakamaliza wanajeshi kwa wingi zaidi. Ai, ajaja. We. Wanaume si mchezo. Wanaume si mchezo hapa. Lakini wapi wazee wamekula. Lazima tupasue ukuta. Tupasue ukuta, kupasua ukuta. Sasa wanajeshi wa Mahishmati walipatikana shasha. Walipigwa vita ingine hawajaipigwa nyakati zingine. Walipigwa vita zingine hawajawahi pigwa. Ai, ikasemekana sasa hapa manake hawa watu ni wengi. Wanasidi wanajeshi. Mpaka unaona basi hapa ni huyu Katapa akiwa chini, kumaanisha ako karibu. Wakaamua kusimamisha bendera yao sasa. Ai, Katapa kuamini wamesimamisha bendera. Ai, hiyo ni kumaanisha Mahishmati manzo wamewezwa. Wanajeshi wako hapa ni wengi zaidi. Ikasemekana vita haiwezekani. Treat!
Mahishmati की धरती पर
Mahishmati sasa imechapwa.
मृत्यु।
Lazima watu waweze kutreat.
Waweze kuretreat, wawachane na hizo vita sasa. Mwanzo hatuwezi. Hatuwezi. Lakini jamaa kuona bendera imesimama, akaona huu ni upuza. Hii ni ujinga sasa. Malizwa. Wanajeshi wanamalizwa staili. Unyama. Alafu ile bidhaa walikuwa wanatumia ya silaha inaangushwa. Asante. Wanajeshi waliona hapa hatutangoja, ili tutoroke kidogo. Waliamua kuhepa. Amini usiamini. We. Waliamua kuhepa, kuna wengine wameumia. Oh yeyai. Eli tutoroke. Ay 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 ay. Sura mbaya, wameharibika. Wameharibika. Lakini kufika hapa Bahubali akaona hakuna haja. Tutoroke paka wapi na hapa ni kwetu. Hamna mahali tunatorokea. Never ever. Wai mguu, wai. Jamaa na mguu. Lakini Bahubali kufika hapa akaona venye watu wanafanyiwa, akaona hapana. Hey! Munatoroka munaenda wapi? Lakini wanajeshi wanasema tunakufa. Bahubali akamwambia hakuna. Tunatoroka kifo, kifo cha aina gani? Kifo kila mtu anakufa.
है।
Hakuna mahali ambapo basi hapa tunatorokea kifo. Mimi ninarudi. Mimi ninarudi nipigane. Mwanzo hakuna lingine naweza nikafanya. Unatoroka kifo, unatoroka kifo uende wapi?
का अपमान किया वो हमारी आंखों के
Kama nyinyi mnatorokea kifo, mimi naenda kutafuta kifo. Akatungwa mshale lakini asikii. Bana naongea.
दिखा
Lazima niende hiyo kifo. Tunatoroka na hapa ni kwa nchi yetu. Lazima tupigane paka dakika ya mwisho kama mwanajeshi. Mshale mimi ninatoka na natoa, nadhani ni miba.
को
Mwenye alikuja na ujinga, cheki venye alifanyiwa. Wacha kierere. Wacha kierere. Wanajeshi mko na mori. Wachache ndio wana shida. Nani yako na mori? Bas. Wanajeshi hawajaionyeshwa. Nini? Maliza watu namna hii. Unasikia venye tunaambiwa? Eh? Maliza watu, mnatoroka kifo, mnatoroka kifo kitu gani? Kifo ilikuja kitambo. Maliza watu. Ukikufa ukufe, wenye wanabaki wabaki. Ama ni aje? Ni hivyo. Bas, Bahubali akapa. Lazima watu wamalizwe. Bendera ikaangiwa mtu juu. Eh? Alafu ikatolewa nayo. Abana chiza. Bendera yenyu hatuitaki huku. Ala, kaende. Cheki hapa nako. Wazee wamemalizwa manze, watu wameuana kuuana. Sasa cheki mori ya wanajeshi. Cheki mori ya wanajeshi. Kama mbaya mbaya. Pigana paka dakika za mwisho hapa. Dunga. Wewe wewe we. Ate nini? Toka. Naye hapa basi hapa Bradev anajionea. Amini usiamini, Bradev akaona hapa basi chama yetu anataka mkiongozi hao magaidi. Na ukimwangamiza wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme hapa. Cheki. Ay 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 ay. Jamaa anakuja na mashini yake kukatakata watu, kuwakatakata, kuwamalizia. Watatatata. Ungedhani ni kisiagi. Unaona? Ngoja. Na jamaa yetu ile silaha amekuja nayo ni silaha zingine za ajabu. Wapea mamawe muta wacha ujinga. Yesh, maridadi. Na kila mmoja anajionea venye jamaa anakuja. Na hata mimi nitadunga dunga watu. Chunga sana wewe kiongozi. Kichwa yako ndio inahitajika. Ate kichwa inahitajika. Wanajaribu kupanda juu, lakini jamaa amevuka, anataka kiongozi ya watu. Chukua silaha ile mawe. Ile silaha wakatolewa juu bio bio. Tokeni hapo. Bahubali ni wazimu. Bahubali ni wazimu. Ai, itakuwaje? Shanana, maridani. Makosa. Vita mwerega. Vita bila mpango system. Ai, kwani nimekutwa? Sie tumekutwa, umeshakutwa. Ah! Nini? Kumbe naye akona silaha ingine ya maajabu. Alivunja. Akona silaha ingine ya maajabu. Wow. Chunga sana Bradeva. Ukiona mtu ni kiongozi ambaye anacheza naye, jamaa ako na baba ya rungu na yule ako na mama ya rungu. Chunga mkuki. Ndovu ikapatikana moja kwanza. Utatoka juu. Akiangai. Hiyo ni mimi ninagongwa hivyo.
Iko madown. Ngoja wale makarkaran mutapenda shalala. Lakini sasa mwenye anachapwa ni Bradev. Huyu ni mjinga. Cheki urungu. Ni aina ya Gevoi lakini Gevoi wa shalala inda wewe yesh Bahubali akiwa juu, chunga chunga chunga, silaha ikatolewa. Asanta. Sasa utapenda jamaa ako chini, wewe ndio nakuhitaji wewe ndio mimi nataka. Chunga sana Bahubali, wacha upusi. Nikikuchukua ukiwa uhai, mimi mamlaka ninapewa. Asanta. Wa ngoja inuliwa juu, kisha jamaa anagongwa na mtu, alafu akarushiwa wengi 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 wengi, wanakamu wakamzika Bahubali. Staili kama hiyo. Hao ni watu wamekuwa mlima mara moja. Oi, kitu ni hatari mpaka anaua watu wake. Anachanganyikiwa mpaka anaua watu wake. Lakini Bahubali ni nani? Toka ndani. Ala, nini? Nataka kichwa yako nani? Kichwa chako ndio nataka. Alichukua mdomo wa Simba. Yesh. Naye gaidi akakuja na mkuki enye inaga jina. Chekio mkuki. Rrrr, mkuki itolewa. Yesh. Simba inauma baba. Simba hapa lazima iweze kuuma. Wacha ujinga. Simba inauma. Simba inauma. Na usikiage hivyo. Unasikia simba inauma? Unasikia? Kuja hapa kwanza. Kumbe Bradev aliona jamaa amemkuta kiongozi na tayari akishamkuta yeye ndiye atakuja Abbas kupewa ufalme. Ai, shalala. Itakuwaje? Akaumwa vizuri sasa. Simba ya uma. Kuja hapa. Simba inauma. Huh? Sasa Kakono ndiye anashindwa, itaendaje? Kakono ndiye anashindwa. Itaendaje basi hapa kama basi mkubwa ndiye amekamatwa, simba imeuma mtu. Mkubwa amekuliwa na simba. Mnangoja nini watu mutriti vita? Enyewe ukumbuka kiongozi akikufa mnapigania nini? Inabidi msarende kisha na maana mjipe shughuli. Washalala. Waliamua kuhepa. Mwanzo kiongozi ameshakamatwa nao wanajeshi wakapata nafasi ya kuwamaliza wenye wamebaki nyuma. Wamalizwe hata kama wanatoroka, maliza. Mpaka mwingine hana mguu lakini bado anapigana. Tembea. Tuwe ndio kiongozi ya Makarkaran, mutapenda. Oi, nizame haki ya Mungu. Ngoja. Naye mjinga anaharakisha, manake anataka amuue ili aweze kupewa uongozi. Yule basi Pradev.
और पेट से
Jamaa akakumbuka venye Abbas Queen aliweza kudai, ninamtaka akiwa uhai. Kwa hivyo jamaa aliona hakuna haja kumuua, kwenda kumwekelea. Pradev akamgonga na nyuma. Unaona wizi? Ati yeye amemuua. Mimi ni mbaya. Mama akaona. Na ukumbuka Bradev ni mtoto wake. Mtoto wake wa kumzaa. Na Bahubali ni wa kumlea mwanzo kwamba alikuwa basi ni mtoto wa mfalme. Cheki hiyo silaha. Nimemuua, ni hivyo kijana wangu. Alafu mashabiki ni watano tu. Mashabiki ni watano. Wale makarakarani wengine kuona kiongozi amemalizwa, walitoka unyoya, walitoka unyo. Wakachora kichiko, wakaishia. Ala, maridadi. Sasa wengine wakasarenda. Wengine wakangoja waweze kungoja basi hapa uamuzi kuchomoka kwa Queen. Atamtacha nani kama mfalme? Ba, lazima Bradev ndio king.
जिसने कालकेय को मार गिराया
Huyu sasa ndio mfalme Bradev.
हुआ
Lakini hakuna mtu mwenye anafurahia, hata wanajeshi wafurahii.
होने वाला महाराजा भल्लाल देव है।
Huyu ndio mfalme. Alafu cheki, yeye ni mfalme wa watu watano. Mfalme wa watu watano.
इतिहास।
Mama akamwambia, sikiza, sieti macho tulikuwa tumeweka kwa kifuli. Umesikia? Kuwa watu watano ama watu wengi si eti ni kumaanisha ni ufalme. Kusaidia mtu mmoja ni kama umesaidia Mungu. Unamaanisha nini? Akamwambia, sikiza Bradev, wewe ni kijanangu.
Lakini kulingana na mimi ninaona utakuwa komanda ya wanajeshi. Oi, ni kweli. Koja. We mwanamke, jua huyu ni mtoto wetu. Maesan kijanangu Gakono. Mimi kijanangu mwenyewe. Alafu nasema mtoto wetu asikuwe mfalme. Unapeana kwa Bahubali. Mzee alimwambia sikiza. Hii ni kuangalia venye mambo ilifanyika. Kijanako aliweza kuua hostages, aliangamiza wale mateka. Na kama ilivyo kawaida, mfalme ni wa kusaidia. Kwa hivyo Bahubali kulingana venye tuliona alisaidia hostages, ni kumaanisha ni mfalme mzuri. Kwa hivyo mfalme ni Bahubali, upende usipende, mwanzo mimi ndio nimemtacha kama mfalme.
वाला नायक है, लेकिन जो किसी एक के भी प्राण बचा ले वो देवता है।
Bahubali ndio mfalme. Nini?
की जान बचाए राजा बन जाए।
Yaani watu amuoni mfalme wenyu ni nani mnaibiwa? Akaambiwa hakuna. Wacha tuone Bahubali ni watu wangapi watamtaja.
मेरा वचन ही है शासन।
Kakona alikasirika.
Baahubali, Baahubali.
Bahubali. Bahubali ndio kiongozi. Bahubali. Hata mimi sina mguu lakini Bahubali. Bahubali. Watu wote wakasema Bahubali. Sasa mtazamaji, utaongoza watu watano. Bahubali. We, siende uongoze. Ongoza. Mwanzo mimi wakisikia jina yangu wanasikia wanakufa. Watano tu ndio viongozi. Na jamaa akamwambia basi, sasa leo mimi ndio mfalme wenyu Bahubali. Mpaka basi hapa jamaa yetu aliweza kumtaja Bahubali. Ukipenda hapa mzee aliweza kuamini kuwa Bahubali amekuja kuwa Katapa. Ololo yaye Bahubali, Bahubali. Lakini sasa mtazamaji, kumbuka mwenye anaelezewa historia yote ni huyu jamaa kwa jina Shivan. Mwanzo alitaka kujua hii jina Bahubali ilitoka wapi.
हमारा शिवा
Na sasa huyo mfalme mkali hivi ako wapi tuweze kumuona? Kumbe nilikuwa ninalea mtoto wa mfalme, mfalme ambao basi hapa is a
अपनी आंखों
great king. Ako wapi tumuone? Akaambiwa is not more, hayuko tena. Hayuko mama. Kwani alienda wapi? Aliendaga mahali watu wanaendaga warudi. Jamaa yetu ndiye aliboeka kusikia babake aliaga dunia. Sasa alimuuliza, ulisema kuwa huyu jamaa alikuwa ni hatari. Ukasema kuwa basi hapa hakuna silaha ambao ilikuwa inamkaribia. Na mbona akaweza kuiaga dunia? Lakini akafahamisha kwamba na kwa eti ile makosa ilifanyika zaidi, na ile makosa ambayo iliweza kutokea, alidungwa kutoka nyuma ndiye akaweza kumalizwa. Bahubali alidungwa kutoka nyuma. Hiyo ndio makosa kubwa ambayo iliweza kufanywa, na sio mwingine alimdunga nyuma, ilikuwanga ni mimi. Hivi ndivyo Katapa aliweza kumua Bahubali. Alright. Na kwa hivyo Shiva akafahamisha kwamba na kwaiti yani Bahubali wa sasa akamna namna. Kwa hivyo ikiwa na maana Bahubali sehemu ya kwanza mwisho mwisho. Ukitaka kujua mengi aba basi ni kwenye sehemu ya pili na iko masokoni uweze kujionea venye mambo yalienda. Hata sehemu ya kwanza mwisho mwisho.
हर धारा मिले किचली जीव नदी, पर्वत रोके चीरे घाटी, धार।